Hiyo sababu ya kwanza. These lawyers should not be given another bite. They have had too many bites of adjournments. They should not be given another bite. Kwa sababu vinginevyo mahakama itakuwa inaendeshwa at the whim and the likes and dislikes of these public prosecutors. You should not allow yourself to be placed in such a position. Sababu ya pili, mheshimiwa. Sababu ya pili, exceptionally, mheshimiwa, hii kesi, it is not just one individual who is on the dock. Your court is also on the dock. Mahakama yako vile vile iko kwenye mahakama ya umma, iko kwenye kizimba cha umma. The judiciary, the entire judiciary is on the dock. The world is watching. These diplomats here are not here for fun. They are watching on behalf of their governments. The press is here. Everyone is watching. And why? Ni kwa sababu ya mtu mmoja tu? Ni kwa sababu, mheshimiwa, the people of this country know and the world knows that this case is nothing but politics. Ni mwaka wa uchaguzi, mwaka wa uchaguzi. Na mwaka wa uchaguzi, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani amekamatwa, amepewa kesi ya uhaini, sio kwa sababu ni mhaini, ni kwa sababu ya politics, ili watu waende kwenye uchaguzi wasisumbuliwe na no reform, no election. The world knows. Leo mheshimiwa, baada ya hii kesi, huko Ulaya, EU Parliament will be sitting to debate, to decide, to deliberate on this case. Leo jioni, because the world is watching. The United Nations Office of the High Commissioner for Human Rights is seized of this matter. Hiyo ofisi ya Kamishna wa Haki za Binadamu wa Umoja wa Mataifa. The United Nations Human Rights Council is seized of this matter. Na mheshimiwa, pamoja na kwamba niko gerezani, I know wawakilishi wa jumuiya ya kimataifa wamesema, wameandika hadharani na wameandika kwa serikali na kwa mawakili hawa, kwa mabosi wao, kwamba this case should stop. So it is not just me who is on the dock. Your court is on the dock, the judiciary is on the dock, this whole government is on the dock. Kwa sababu ya hii danadana, ahirisha, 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 ahirisha. Sasa mheshimiwa, our international diplomacy is completely in disrepute. Nchi yetu chafuka kabisa mbele ya dunia kwa sababu ya kesi hii ambayo wanasema waahirishe tena ili tuendelee kuchafuka. Mheshimiwa, Kwenye kesi maarufu kabisa ya kisiasa ya aina hii ya Mzee Jomo Kenyatta and the Kapenguria Six. I will get the book. Lakini mheshimiwa, kwenye kesi ya Jomo Kenyatta and the Kapenguria Six, ambayo ilikuwa kesi kubwa ya kisiasa ya kabla ya uhuru, it was said of the magistrate kwamba huyo hakimu aliyesikiliza kesi ya Jomo Kenyatta, it was said of his conduct that the magistrate, and I quote, pata hicho kitabu, oh yeah, here we are. No, tutafika kaka. Nataka nikupe iko kwenye kitabu.
Kesi iko kwenye kitabu cha siasa.
The Trial of Jomo Kenyatta, brother, by Montagu Slater.
Mheshimiwa, tulikuwa tunataka tujue either reported au ni nini hiyo kesi, atupe ile full citation. Kwa kama sheria inavyotaka.
No,
Yeye karifaa kesi atupe full citation. Sasa tuambia tena ipo kwenye siasa sio kwenye kitabu.
no, sina, sio haiko kwenye siasa, iko kwenye kitabu.
Kulamba maneno
Iko kwenye textbook.
Tunaitaka kesi yenyewe.
Well, sina, ningekuwa nayo si ningekupa.
Akumbe huna.
Sina kwa sababu iko hapa na kwa sababu niko gerezani.
Mheshimiwa, tulikuwa naomba isiingie kwenye rekodi kama hana.
Kwa sababu niko gerezani.
Atuambie ni kitabu.
Yes.
tuambie kitabu.
It is reported in this book, Mheshimiwa, sio kwenye law reports. It was a major case. Had I been in better circumstances, I would give you a proper citation. Eh?
Mheshimiwa, basi tunaomba afanye reference kwenye kitabu, yani sio kesi.
Ndio, that is what I'm saying. No, this is what the case, the book is about the case. Yes, the book is the trial of Jomo Kenyatta.
Fanya reference ya kitabu.